Tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, bado tunakuletea taarifa mbalimbali kutoka mahakamani, na hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha ambapo Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na shitaka la unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo tayari kwa takriban siku 5 Lengai Ole Sabaya amezitumia kwa ajili ya kujitetea, lakini vile vile kutoa ushahidi kwa kile ambacho kimetendeka tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Lakini Ole Sabaya ameshapitia katika steji tatu ambazo hizi ameshazikamilisha na sasa hivi anaendelea kujitetea Sylvester Nyegu. Katika steji ya kwanza, chief examination, ambayo kazi yake ni Ole Sabaya alikuwa anaweza kueleza chochote kile ambacho atakieleza mbele ya mahakama, lengo likiwa ni kujitetea katika kesi hii. Baada ya kumaliza awamu hiyo, sasa akaelekea upande wa pili ambapo unaitwa cross examination, ambapo upande huo mawakili wa jamhuri wanatumia fursa hiyo kumuuliza kitu chochote, wanasema kubomoa kile ambacho amekizungumza awali. Baada ya hapo wakaingia sehemu ya tatu inaitwa re-examination, ambayo kazi yake ni kwa ajili ya mawakili wa upande wanaomtetea kuanza kumjenga endapo kuna jambo ambalo hakulizungumza sawa sawa katika upande wa kwanza wakati anafanya cross examination kwa upande wa mawakili wa serikali. Lakini kilichojiri leo katika umaliziaji wake wa kujitetea ama kutoa ushahidi, Ole Sabaya ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa anamiliki silaha aina ya Glock-17 kwa ajili ya kujilinda kutokana na kutishiwa kuuawa. Akihojiwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka leo Alhamisi Agosti 19, 2021 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo, Sabaya amesema silaha hiyo alianza kumiliki Machi 24, 2021. Alipoulizwa kuhusiana na tukio la tarehe 9 Februari mwaka 2021 kwamba silaha hiyo aliiacha wapi, Ole Sabaya alidai kuwa aliiacha Bomang'ombe wilayani Hai. Ole Sabaya akaulizwa tena na wakili aelezee ana watoto wangapi. Sabaya akadai kwamba kwa sababu ameshasema familia iko kwenye riski, anaomba asitaje watoto wala idadi. Lakini vile vile kwa upande mwingine, alipoulizwa siku ambayo alitoka wilayani Hai kuja Arusha alipitia njia gani, alidai kwamba alipitia njia ya Kia Mererani akafika Arusha. Alipoulizwa kwa nini alipita huko asipitie barabara ya kawaida ya Moshi Arusha, akadai kuwa anaweza kupita barabara yoyote kwa usalama wake kwa sababu alikuwa anatishiwa. Lakini vile vile alipoulizwa kwa nini alikuwa anatishiwa na yeye ni kiongozi wa watu, alidai kwamba ni kwa sababu ya aina ya majukumu aliyokuwa anafanya ya siasa za Arusha na Hai. Kesi hii iko mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo ambaye ameanza kuisikiliza kesi hii mfululizo kuanzia tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 mpaka leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Ni takriban mwezi mmoja mfululizo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga na hii ni Mwananchi Digital.